Msikilizaji, ujambo popote ulipo na karibu moja kwa moja kwenye Dangote TV, na hapa tunapiga gumzo kidogo, tunashauriana. Jina la kwangu ni cha mtangazaji Hilary Dangote. Nimepiga gumzo nikizunguka tu kiangazia mtaani, kwa sababu kuna masuala mengi yanatatiza nyumba zetu, na leo nimeweza kukutana na mtoto wa kike hapa ambaye atatuweka sawa. Mtoto wa kike, mambo vipi?
Poa sana.
Karibu sana. Labda kwa msikilizaji ambaye anakusikiza na kukuwatch mara ya kwanza, unaitwaje?
Naitwa Claire.
Claire. Claire, kuna hili suala ambalo limezuka ambapo kuna ripotiwa wazi kwamba nyumba za watu yani ndoa inavunjika tu yani kimakusudi eti kwamba sababu ni pesa. Ha? Kama juzi kumeshuhudiwa habari nyingi zikija katika vyombo vyetu vya habari kwamba eti watu wanaachana yani kwa sababu tu ya pesa. Wewe kama mtoto wa kike labda, kwa sababu nikija nikuangazia ni mtoto kama wa umri wa miaka 21, 22. Ili swala kivyako unaonaje? Unaweza vunja ndoa yako kwa sababu ya pesa?
Ah, acha kwanza nianze na kusema the looks should not deceive you. So, I'm not 21 years old. Ah, kitu ya pili, marriages zina break. Kuna wase wenye wanadhamini pesa kwa ndoa. But hiyo haifai ikuwe msingi ya ndoa. Haifai do ikuwe msingi ya ndoa. Yes, najua money is everything. Like money is literally everything. Because you can't do anything bila pesa. Lakini hii hakuna vile like siku hizi wanasemanga ndio hata love unazibuy. But sasa hiyo itakuwa genuine. Inafaa itoke from your heart. Kama haupendi mtu from your heart, ni maybe amekubuy na do. Hizo do zikiisha unajua mtakosana.
Na
Na kama ni ile tu genuine utakaa, but hiyo ingine do ikiisha unafaa nini hapo sasa? Na hiyo relationship, hiyo love ilibuildiwa based on money. So hapo definitely mtakosana. Alafu na haifai ndoa tena ati ikuwe build on that. Hapo hivyo mambo ni love, kuelewana, kusikilizana, everything. Yeah.
Na ikitokea kwamba labda kibahati hivi mmekutana na Dangote ndio mmeo, yani mfano. Na huyu Dangote ukija kwenye mahusiano, ha provide anything. Ndio yupo, hakuplay. Lakini unapata kwamba asubuhi ikifika, wewe ndio yafaa upige yaso, ndio tupate chai. Saa 7 ikifika, nakwambia by the end of the day nimepata 30 bob. Unaonaje hiyo mahusiano? Kwa sababu sasa imekuwa ni changamoto kabisa. Sifaulu mpaka mahitaji, lakini nakupenda, nakuamini, sikuplay.
Okay, ni azin. Hauna kazi kabisa ama ni vile wewe mwenyewe hautaki kujituma umekaa tu?
Napiga tu hustle kidogo na unaelewa venye hali iko.
Kama umepiga hustle na hakuna vile